We mbwa, nanye mbwa tu. Ah, mbwa.
Vipi, mbona unapiga kelele sana?
Ndugu yangu we acha tu. Yaani hata utu uzima unajua bado mtu unaweza ukaogopa. Yaani zile ndoto za kutisha mimi bado zinanisumbua.
Hebu jaribu kusahau kwanza hivyo vitu ndugu yangu. Hizo ni ndoto za mchana tu hapo, saa nyingine unakutana na majinamizi hayo, lakini bado na mambo hayo hayo.
Kwani jina mlinzi si yule anauzibaga pua hivi usieme.
Ndo hao hao.
Lakini sio kitu kibaya.
Hapo nishakwambia jaribu kusahau hizo issue. Kikubwa hapa tuombe dua tufike salama.
Basi inshallah.
Funga mkanda.
Sijavaa, si nikwambia nimesahau mkanda.
Funga mkanda wa gari huu hapa.
Changanya, kusema kweli ni ndoto ile. Imechanganya sana. Imeanza taratibu kama masiala hivi.
Yaani nakopo kama mziki wa Kiswahili, anaanza taratibu alafu baadaye sebene.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let
Umeolewa dada?
Sasa hilo swali gani?
Namuuliza hivyo kwa maana, kwa sababu huyu msichana tumemwokota katika mazingira tofauti tofauti.
Ndio.
Sawa bwana, labda amegombana na mume wake, labda amefumaniwa katika masuala ya mapenzi. Ndio maana nauliza hivyo.
Kwa hiyo kuna wakati unakuwa unajielewa.
Umeolewa labda, are you have married? Hicho unachochokoza hicho kwa Kiingereza kinakukost. Sawa basi. Jina lako tu.
Jina nimeshakumbuka. Naitwa Pressure.
Umeona?
Wow,
Na hiyo ndio ulikuja nayo.
Wapi?
Hiyo pressure, kwa sababu pale alipokuja bisi alikuwa na pressure, akahema mpaka akadondoka.
Wewe. Hamna. Huyu, yani unazungumzia pressure ipi?
Si pressure, alikuwa na pressure sana huyu.
Pressure jina lake kalizungumzia hapa. Wewe hapo ndo unapokosea kwenye maswali madogo tu.
Ni jina. Basi binti, karibu sana.
Sisi hapa ni watu wema kabisa, ni watu ambao tumekusaidia, tumehakikisha toka pale tulipokuchukua tumekupa ile huduma ya kwanza, na sasa hivi umeamka, tunashukuru. Tutapata mawili matatu kutoka kwako, angalau unasema ukumbuke, lakini kidogo kidogo utakumbuka, tusifuase sana.
Huyo.
Sasa hivi tunataka tukupe ile breakfast ambayo itakuweka wewe sawa ili uweze kurudi.
Sawa.
Vitu vidogo vidogo vile vya kumaintain kwa mwili wa binadamu ili uweze kugain katika frost about a miracle.
Umekosea, mimi lako miujiza.
Ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo tungekuletea basi hata juisi kidogo, machungwa. Kofi.
Niambie ndugu.
Sasa wewe asubuhi asubuhi unatoka hatua gani? Huna taarifa yoyote, umeniacha mimi na huyu msichana humu ndani, kila kitu nafanya mimi, ndo nini bwana?
Sasa hizo lawama unazileta wewe, hizo lawama kama za mpira hizo. Tusibishane sasa kwenye lawama za mpira. Umeelewa? Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa kwa upande wangu anaendelea vizuri, ila nimejaribu kumchekicheki, inaonyesha bado kumbukumbu hazijarudi vizuri, kumbukumbu zake bado ziko vile vile, ila nimefikiria kwa umakini sana, kwa sababu mimi unajua ni mkubwa na upeo wangu ni mkubwa. Kwa hiyo nikasema kwamba huyu hapa asiondoke, kwa sababu mpaka pale atakapokaa sawa. Tunaweza tukamruhusu aondoke sasa hivi, alafu huko mbele kwa mbele, kumbe huyu bwana akawa amebakwa labda au alitekwa, na kumbukumbu yake ya mwisho ni sisi wawili ambaye ametuona tumejiingiza katika matatani.
Hiyo mbaya.
Lakini kitu kingine ni bahatisha ndolote, Tunaweza tukamruhusu huyu, alafu baadaye tukaja kusikia tangazo kwamba huyu mtoto ni wa mkubwa fulani wa Kigogo alimepotea. Kwa hiyo atakayempata atapewa donge nono.
Hapo chacha.
Na kwa stori yetu sisi tulivyompata mpaka hapa tulipo, donge nono linaweza likawa la kwetu.
Sasa nini kifanyike?
Hapa kifanyike kikubwa, aendelee kubaki hapa mpaka pale atakapotengemaa akili yake. Akishakuwa sawa atajielezea vizuri na sisi tutampeleka sehemu husika.
Sawa, hiyo haina shida hiyo. Hiyo haina shida. Mimi nakusikiliza wewe Peter.
Na kitu kingine ambacho mimi nimekifikiria ndugu yangu, huyu msichana jana hapa amelala sebuleni, kuna mbu hapa, usiku watu wanaweza wakachungulia wakamuona, na huyu mtoto wa kike itakuwa sio vizuri. Nimefikiria ni mwana bora huyu atoke hapa alale kule chumbani kwangu, pia inakuwa yuko karibu na mkaguzi au muuguzi.
Aha.
Na muangalia angalia kila labda, ina maana mimi nakuwa kama nesi wake.
Aha. Una mawazo mazuri sana. Yaani mimi ninapokupendea hapo kwa sababu wewe ndugu yangu una mawazo mazuri sana. Sasa katika mawazo yako sasa mimi naongeza kitu fulani kinaitwa maono. Ehe, kwenye hayo hayo maono hayo, kwa sababu si ndio tunaanza utaratibu leo, basi yeye aanze kwenye chumba changu alafu anakuja chumba chako. Itakuwa safi sana hiyo.
Mimi ndo nimetoa wazo. Huyu anabidi aje kulala kule. Tena sasa unataka tufanye kitu kama tunagombea.
Na kwenye idea lazima mtu usiongeza na cha kwako, yeye aanze kwenye chumba changu mimi.
Na basi tuache aendelee kulala hapo hapo.
Umegailisha.
Sawa, sisi tu tunamhudumia hapo hivyo kwa zamu zamu. Haya.
Kwa hiyo umegaili.
Sawa, nimeona umekuja na mfuko. Huu mfuko una nini tena?
Sasa huu sijue mnuso, huu sio mnuso. Mimi pia nimejiongeza, nimeweka chanya zangu zile.
Kwa sababu huyu binti kakaa hapa, wewe jifikirie. Watu wanaweza kujua mganga wa kienyeji hapa au tunamnyanyasa mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi nikajiongeza, nimeenda kumchukulia vinguo vya kubadilisha.
Umeenda kununua nguo?
Nimeleta nguo ndio.
Ah, lete tukampe.
Za wapi sasa ukampe nani?
Lete tukampe nguo.
Mimi ndo nimeenda kuchukua nguo kule nimezileta. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nimgaie.
Ah, basi sikiza nikwambie kitu kimoja. Twende na hizo nguo. Ukifika pale unasema kwamba sisi wote ndio tumetoa hiyo idea kwenda kumtafutia nguo.
Hiyo sawa. Sasa utaratibu huo mzuri basi tuongozane hivi sasa. Kule kwenye nguo nilipochukua tuanzie kule alafu tuje wote huku. Unalionaje?
Wewe hutaki yani twende wote kumpa hizo nguo.
Na parefu. Kwa hiyo umenuna au?
Ah, sawa, wewe endelea na mambo yako.
Haujanuna lakini. Hebu cheka basi kidogo. Hiyo ndo safi sasa. Fresh. Fresh. Mambo. Za muda kidogo.
Katika hizo nguo hapo hujabeba wigi wala lotion. Lotion na wigi. Utaona.
Mbona uko hivyo hutaki kuchangamka changamka nini? Unabidi uwe unachangamka, usikae kimawazo hivi. Umeelewa? Mimi mwenzako zamani pia nilikuwa na mawazo kama wewe. Yule unavyomuona yule bwana mkubwa yule, mimi yule ni kakaangu wa damu kabisa, tumbo hilo, tumbo moja. Wazazi wetu wote wawili walifariki vibaya sana kwa ajali ya samaki. Ajali ya meli Zanzibar ndo alifariki huko wao. Umeelewa? Lakini unavyomuona kakaangu yule alikuwa kapuku kabisa, hana chochote wala mimi sina chochote. Sema mimi kujiongeza. Umeelewa? Hii nyumba pia unavyoiona hii nyumba hii. Hii mimi nimepewa zawadi na mzungu, nilikuwa nafanya kazi kwa wazungu huko, wa China, Waarabu, nini nilikuwa nafanya nao kazi Zanzibar. Umeelewa? Baada ya kumalizana nao kwenye kazi wakanipa hii zawadi ya hii nyumba. Nimeibeba mwenyewe kutoka Zanzibar. Nimeifunga hapa mgongoni, unaambiwa kila mmoja anashangaa, unaambiwa nimepanda nao mpaka kwenye boti. Nimeifunga hivi naelekea kama unafunga kwa watoto wachanga hivi, nimeifunga hii nyumba. Umeelewa bwana? Lakini kabla sijaja huku kula bata huku, nakwambia zile hela nilizopata zile. Kwanza nikasema ngoja nikatanue hata hotelini kidogo. Nikaenda kupanga kwenye hoteli moja. Mimi bado mshamba, si unajua mshamba fulani nini ile amazing nini. Nikakaa kule kwenye chumba juu mwenyewe nimepanga. Sasa nikasema huu mlango wa chooni uko wapi? Kwa sababu nilishikwa na tumbo moja baya. Si unajua vyakula ambavyo wewe hujawahi kula vya hotelini vile. Basi baadaye nikaona kwa sababu choo sikioni, nikaona sio tabu. Nilikuwa na mfuko kama huu unavyoona huu. Nikaufungua mfuko nakwambia, nikajisaidia huu mambo yangu yote nikamaliza kwenye mfuko afu nikafunga. Sasa kasheshe kutupa ile haja kubwa naitupia wapi? Nikagundua pale kwenye hoteli kuna madirisha haya ya kuslide kama slow motion fulani hivi.
Ndio.
Nikachungulia chini hivi naona watu kibao kama unavyojua Zanzibar wengine wanapita kama Kariakoo hivi. Nikaona hapa natupa hapa hapa kwa sababu hata ukiangalia juu huwezi kujua alotupa nani. Nikachukua mfuko wangu tap nikazungusha, nikazungusha, kumbe nimejisahau juu kuna panga boy feni kama hilo unavyoona. Ule mfuko ukanasa. We. Unaambiwa ile haja kubwa imetambaa kwenye ukuta, unaambiwa kama chuping ile unavyoonaga unaipigaga ile chuping ile. Sasa nikajiuliza nitaisafishaje? Hapo palikuwa pabaya hapo. Nikajifungulia mlango pap, nikamwona mfanyakazi wa hoteli anapita. Nikasema huyu simwache, nikamuita wewe njoo. Bwana kaja. Kuchungulia tu ndani anasikia harufu nzito. Baba kuna nini humu? Nikamwambia unaona hali halisi bwana, naona haja kubwa imetapakaa kote. Nikamwambia hilo ndo nimekuitia mimi. Umeelewa bwana? Mimi nakupa shilingi 50,000, naomba unisafishie kabla uongozi wako wa hoteli hujafanya nini? Haujajua. Yule bwana akasema baba, na mimi nakuomba nikukalie hiyo 50 yako unataka kunipa, na mimi nakuongezea 50 nyingine hiyo laki. Najiuliza baba, umejisaidiaje saidiaje huko kwenye ukuta? Wewe acha tu wewe pressure wewe.
Aisee.
Kaka samahani.
Hamna shida, hamna shida. Ndio nimekuja sasa hivi. Yaani kwa nataka nikushtue sema umeniwahi tu katika hali ya kuwaiana, surprise umeniwahi. Hamna shida.
Kaka, naomba unisamehe, mimi sijajua kama uko nyuma yangu.
Wow. Nipo nyuma yako, nikopo nyuma yako hapa. Nipo nyuma. Lakini hamna shida. Hamna shida, usijali. Yaani lengo kubwa nilikopo na wahi kwa sababu nimekuacha wewe ndani na Kofin. Alafu Kofin ana matatizo ile ya kifafa. Sasa kikishampanda kile pale kama akipumua pum na wewe unacho. Kwa ni wakuwahi. Vipi hajadondoka ndani kwa Kofin?
Hajadondoka.
Basi hiyo ni usalama wako, endelea kunifuta. Maeneo hayo.
Nisamehe lakini.
Usijali, wewe nifute tu. Na kwa huko nyuma mgongoni huko nifute. Futa tu kama futa. Umeona? Mdogo wangu, sasa hivi bwana nataka nianze mazoezi ya kutengeneza bodi.
Naam.
Nikitokea hivi nakuwa nimejazia jazia, nimetengeneza ile six pack wenyewe wanazungumza, kwa sababu masista du wakikuona ndio wanapenda. Alafu sisi unajua sasa hivi tunazungukwa na ulimwengu wa maua mazuri.
Na kutengeneza body clutch eh?
Body scratch.
Body scratch eh? Hiyo nayo hiyo nzuri hiyo, lakini
Wakitokea kikucheki namna hii. Mbona anajaa mwenyewe kwenye 18.
na nakupenda. Ila hiyo iko safi sana hiyo.
Umeona?
Lakini kwa upande wangu mimi bwana, hizo mimi niachane nazo kwa sababu unajua sisi watu wafupi kama utabeba nondo unazidi kudidimia, mwisho wa siku unaweza ukaitwa kisoda huyo kwa sababu unakuwa mfupi kama kisoda.
Na wewe ukibeba nondo ina maana unakopa kama gunia iliyoshindiliwa sana sana.
Unaona utani na ule mwanamuziki.
Sina.
Lakini bwana tuachane na hayo blaza bwana, umeona? Mimi ndoto zangu ziko tofauti na ndoto zako wewe. Ndoto zangu mimi nataka nijenge familia. Kimsingi zaidi.
Kwa unataka kujenga yani.
Sio kujenga nyumba, nataka nijenge familia.
Maana mimi nilisikia mmesema kimsingi, ndio maana nikajua ba unataka kujenga nyumba.
Kimsingi achana. Sasa ule msingi ndo familia kwa sababu watoto si unaanza, yani mnaanza ngazi za chini. Na maana unaanza unapata watoto pale, mnajenga familia, unapata mke, unapata watoto wengi.
Hilo nalo jambo zuri.
Umeona bwana eh?
Jambo zuri sana.
Sasa nikija kwenye maandiko, naona yale maandiko kama yamenilenga mimi kibinafsi eh. Kwa hilo mimi ndo nilolifikiria zaidi. Kwa hiyo sasa nikaa nikatafakari nikasema lazima nikushirikishe wewe, ndo kakaangu mkubwa.
Kweli.
Na siku zote wanasema mke mwema anatoka kwa Mungu.
Kwa Bwana.
Sasa na huyo mke mwema kabisa mimi nimemuona kwenye macho yangu na nimeletewa kabisa hivi ndipo. Kwa nikaona hapa sasa ndo safi wa kuvuta kwa kuweka ndani wewe mwanamke. Na huyo shemeji yako yupo.
Kwa unataka kuniambia kwamba wewe mwanamke yuko maeneo haya haya.
So hapa hapa mtaani, yani wewe mwanamke wangu ambaye mimi namzungumzia hapa yuko ndani.
Pressure.
Exactly pressure. Yaani hata mimi mara ya kwanza niliona hivyo hivyo, yani nikasema kakangu nikimpa hizi habari hizi atapata mshtuko, atafurahi, hata yeye mwenyewe Precious kila anaponiona maskini ya Mungu anapenda kuniona tu muonekano wangu, the way ninavyotembea pale. Oh my God, yani anapenda tu muonekano. I like good star nini, yani vitu vingi anasifia pale. Oh, ungezaliwa Ulaya, anambia wewe tulia Precious, tutaoana tu. Basi mambo mengi na sifa zingi kemkem, yeye mwenyewe ndo anazonipenda.
Hey!
Shati yangu afu nikaivaa ili kubaki na kumbukumbu nisisahau leo siku nzima.
Ah, kabadilisha wewe muongo wewe.
Si ndo nakuelekeza sasa. Ni kumbukumbu nimebaki nayo ili hata nikija kukuhadisia niwe na kithibitisho.
Sasa ngoja nikwambie, unajua mwanamke siku zote brother, sikwambie mtu, mwanamke anampenda mwanaume kwenye kitu kidogo tu. Yaani mimi alichonipendea ni kijino tu kwa mujibu wake. Mimi nakuwa ukicheka tu kufi ni mimi nakupenda jino tu.
Urongo. Wewe hicho kijino chako anakuchukulia kama wale mavampire wa kwenye movie.
Matusi.
Kwa maana akamwambia fanya hivi, anaona hicho kijino. Mimi ameniambia yule mwenzako anamuona kama kivampire kile kijino chake akifanya hivi. Au ile bali MC sha sha.
Wewe acha dharau, mimi amenipenda, acha dharau hizo bwana.
Jaribu kutafuta mtu wa kufanana naye, wapo saizi yako. Sawa.
Mimi saizi yangu nani?
Tausi.
Nani?
Ndege.
Yule wa kwangu mimi.
Acha kelele nakwambia, yule ni wa kwangu mimi.
Ah, wewe bwana usinipandishie bwana.
Yule amelanduka kwa kwangu mimi.
Acha bwana wewe, acha dharau hizo bwana.
Wewe sitaki nani huyo.
Shauri yako bwana.
Action, tuendelee pale pale.
Okay, tumeshapi?
Mtu mmoja na mbwa wake kwenda.
Sawa.
Action. Mtu mmoja na mbwa wake
Mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba. Watu wawili, mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba.
watu wawili, mtu mmoja mbwa wake,
Watu watatu, watu wawili, mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba.
watu wanne, watu watatu, watu watatu, watu ni mmoja tu, mimi hapa.
Watu watano, watu watano, mtu.
Umeona?
Nini nimeona?
Umeona jinsi alivyokuwa ananiangalia?
Angalia macho alipoenda, ameenda wapi macho?
Kaniangalia kimahaba kabisa. Pale jinsi alivyokuwa ananiangalia ni kama Priyanka Chopra anamwangalia Shah Rukh Khan. Yaani hapa kungekuwa na garden sasa hizi ni songi tena kuchikuchi.
Wewe Sharukani?
Nani?
Wewe ndo Sharukani?
Sasa unanionaje? Unataka kuniita mitabacha ni?
Wewe mtoto kaangalia kwenye macho yake kapiga kwenye mtungi moja kwa moja. Nani mfupi kama mtungi hapa chini?
We. Ah, kwa mwenyewe unajikubali ni kama mtungi.
Ah, mimi sio mtungi ila mfupi kama mtungi.
Wewe huyu mwanamke hawezi kukubali wewe kwa 100%. Kwanza akiangalia hapa nyumbani tangu mapokezi jinsi yalivyo,
Wewe acha hizo, ule kanipenda mimi wewe.
huduma zote umeelewa, ni mimi hapa. Dereva alikuwa nani? Ni mimi hapa. Mkubwa nani? Ni mimi hapa. Kwa hiyo mirasi yote, makaratasi yote ni mimi hapa ninayo. Sasa wewe atakupenda kati anajua kabisa wewe mwenyewe ni mtu wa kutumikishwa.
We, basi kama mali zilipo anajua basi mimi nipo kwenye kocha.
Wewe unaenda wapi kaka?
Hebu niache bwana, hebu niache.
Mbona unapenda kuniharibia mapenzi yangu na mke wangu? Hebu tuongee.
Tulia bwana.
Wewe kaa kwenye kile kitu.
Wewe unaenda, wewe unaenda. Ah, wewe. Tulia bwana.
Ah,
Ah, tulienda wote tukacheza tukacheza.